Karibu tuzungumze michezo. Ni Jumatatu tulivu kabisa na sisi tuko mapema kutokea jijini Dar es Salaam na hii ni Bwigane TV. Tuko na Morning Sports. Mtazamaji wetu ambaye ndio umejiunga nasi, tuambie unaruka na Morning Sports ukiwa wapi? Tuko tayari hapa na mwenzangu Bilali leo hii bila shaka mlimisi sana na mimi nilimmisi, basi niko naye mezani hapa kuzungumza michezo. Kiwango cha Mutale kimeongezeka kwa hizi mechi ambazo Simba wamecheza za kipolo.
Yeah.
Mpaka sasa tunazungumza Mutale kwa namna nyingine tofauti kabisa. Mara kwanza tulikuwa tukisema Mutale namna ambavyo anacheza hatumuelewi, pengine na matatizo ya kisaikolojia ndo yanamkumba.
Yeah.
Tumezungumza mengi sana, lakini tunamuona amedevelop, watu tunasema hivyo.
Yeah.
Au ameimprove.
Yes.
Tuzungumze, tuanzie hapo. Huyu Mutale Budo, pengine wengi walimkatia tamaa na kusema kwamba huyu msimu ujao inawezekana hatuko naye tena.
Unajua siku zote nikwambie kitu kingine ambacho huenda watu wengi wanashindwa kufahamu. Kwenye mpira wa miguu siku zote kinachohitajika, mashabiki wanachokipenda kutoka kwa mchezaji ni namba, lakini pia ni mapambano.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kwenye goli hizo 10 ambazo Simba ametengeneza kwenye hizo mechi 4, Mutale amehusika zaidi ya goli 4. Maana yake ukiangalia mechi ya goli 5-1 ambayo wanashinda dhidi ya Pamba, yeye kwenye magoli yale ya mwanzo yote yalitokana na yeye, kwa maana kuchezewa faulo ambayo ilipatikana penati, lakini pia akachezewa tena madhambi ambayo pia walipata ni free kick ambayo nani Jean Charles Ahoua alipiga moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa alipambana yeye pia kutumia juhudi zake, nguvu kubwa kuweza kupata zile kuchezewa madhambi ambayo yamemsaidia.
Yeah.
Lakini ukiangalia pia magoli yote ambayo jana yamefungwa yote yametoka kwenye mguu wake.
Ndio.
Na ukiangalia kwamba hatukuwa tunategemea kwamba kwa mechi za karibu atakuwa man of the match, lakini umeangalia jana amepambana, amecheza.
Ndio.
Binafsi hakuna mtu ambaye ameleta doubt kwamba Joshua Mutale huenda asifikishe mpaka zile dakika za 80 labda dakika za 70, amecheza mpaka, yani kila mtu anafurahi.
Yes. Yeah.
Na kile ndo ambacho wengi wanakihitaji. Hakuna mchezaji ambaye anatakiwa kwenye timu ni yule ambaye anaonyesha uwezo mkubwa kwamba bwana ukishapata nafasi onyesha kiwango chako.
Ndio.
Kwa hiyo pale anawafikirisha viongozi wa Simba Sports Club kwamba ikitokea kwamba dirisha la usajili linafunguliwa, yeye hatakuwa tumbo joto kwamba huenda anaweza akaachwa kutokana na hichi anachokionyesha. Kwa hiyo hichi anachokionyesha anaonyesha wakati sahihi ambao ligi inaenda kuisha, lakini pia usajili unafunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwake yeye ni faida kubwa sana kujiwekea nidhamu na ya kuheshimika kwenye kikosi.
Ndio.
Ukiangalia uwezo wake unazidi kuimprove, kuongezeka, lakini ukiangalia kuna wachezaji tayari wanapoteza nafasi. Ukiangalia sasa hivi kwa kiwango alichokuwa nacho unaona wanakuwa tofauti na Kibu Denis, kwa sababu Kibu Denis kinachoongezeka saa hizi ni mazoea.
Ndio.
Kibu Denis tumemzoea ni mchezaji ambaye anapambana, lakini kuna matukio mengine anashindwa kwenda na timu kwenye morali ya pamoja.
Okay.
Lakini ukiangalia Joshua Mutale anapambana sana.
Ndio.
Unaona ana mchango mkubwa kwenye timu, kwenye mechi hizi ambazo alizocheza.
Ndio.
Na usishangae hata mechi ya Morocco huenda akapata nafasi. Hiyo inawezekana kwa sababu kocha hakuna anachokihitaji kwako, ni ule mchango positive ambao unauleta kwenye kikosi unavyopata nafasi. Kwa hiyo ni vizuri Joshua Mutale amerudi na unaangalia hata pia wachezaji wenzake wanampongeza kwa kile ambacho anaendelea kukifanya.
Ndio. Unafikiri kitu gani ambacho Mutale kimeongezeka upande wake? Mwanzo alikuwa akionyesha, mpaka sasa tunazungumza Mutale ni mtu wa tofauti na ame improve kwa namna moja au nyingine.
Ni confidence aliyokuwa nayo, lakini pia psychology. Unajua nishawahi kusema siku moja kwamba unajua wachezaji wengi wanavyokuwa timu kama hizi kubwa, timu ambazo zenye mashabiki wengi ambao wenye pressure, wenye kutamani matokeo kila mechi, unashindwa kuwa ni mchezaji bora au mchezaji mzuri ukipata nafasi ni kutokana tu na kuwa na pressure either kwenye mitandao, lakini pia ndani ya dakika 90 kwa jinsi mashabiki wanavyokuwa uwanjani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ukiangalia saa hizi ni timu namba 1 kwenye ukanda wa CECAFA. Yani Simba ni timu namba 1 kwenye ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo hicho pia hata mchezaji anayechezea Simba inakuwa inamdisappoint sana anavyoingia dakika 90 alafu anashindwa kutumia zile nafasi, anashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo Ile sasa saizi Joshua Mutale amekaa, labda watu wa psychology wamekaa nayo akamwambia bwana, sikia, hii ni timu kama timu zingine.
Mm. Mm. Ndio.
Hii pressure unayokuwa nayo, je, siku unacheza Real Madrid, ukipata nafasi unacheza Barcelona itakuwaje? Kwa hiyo na yeye pia ameelewa kwamba bwana, kumbe hii ni timu kama timu zingine ambazo huenda naweza nikapata nafasi nikacheza.
Mm.
Kwa hiyo psychology yake saizi iko vizuri na ni mchezaji ambaye hata anatulia.
Mm. Okay. Mm.
Ukiangalia saizi mpaka
Bilali, kwani alikuwa anasumbuliwa na saikolojia?
yes, yani hivyo vitu vipo.
Eh.
Unajua uwezi ukajua kwa undani zaidi wachezaji.
Eh.
Hao wachezaji wanakuwa na changamoto ya psychology.
Okay. Mm.
Yani lazima wapate mtu ambaye anaweza akawashauri.
Mm. Na okay.
Kwa mfano Kibu Denis misimu iliyopita. Kibu Denis alikuwa ni mchezaji ambaye anatumia sana nguvu, lakini saa hizi kidogo anatumia akili kidogo, anatumia pia na nguvu na kwa kutokana na ule uwezo aliokuwa nao wa fitness yake.
Mm. Mm. Anatumia akili pia. Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kutokana na saikolojia yake mwanzo ilikuwa akipata mpira hatumii vile nafasi inavyotakiwa.
Mm.
Anaweza akawatoka wachezaji wawili lakini akashindwa kufanya maamuzi ya mwisho.
Ndio. Mm.
Ndio hicho kitu ambacho kilikosekana kwa Joshua Mutale.
Ndio. Mm.
Mimi naamini saa hizi kwa jina lake la SGR, saa hizi ni jina ambalo huenda tunaweza tukasema kwamba ni jina ambalo yani limemfiti kwa kile ambacho anachokifanya.
Mm. Mm. Sasa limemfiti. Mara kwanza lilikuwa linapwaya.
Kwa sababu
Jina kubwa, uwezo mdogo.
uwezi ukaitwa SGR alafu uonyeshi kile ambacho watu wanakihitaji.
Mm.
Ni mchezaji ambaye ilikuwa tegemezi sana kwa mashabiki wengi wa Simba, walikuwa wanahitaji hichi ambacho anachokifanya saa hizi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ndio bwana.
Wachezaji, ukiona mchezaji yoyote anapewa nafasi kukuamini, kocha akikuamini, yani wewe una kitu, na ndo hicho ambacho anachokifanya Mwalimu FADLU DAVIDS.
Mm. Ndio. Mm.
Wengi walishamkatia tamaa, lakini akasema hapana, huyu ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa Simba na anahitajika acheze, apate nafasi.
Mm.
Ukiangalia kuanzia mechi zile za CRDB Federation Cup, kombe la shirikisho la CRDB, ndo mechi ambazo yeye ameanza kuperform, na ukiangalia hata kule performance yake ni mzuri zaidi, anafunga, anatoa assist.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kocha pia akasema bwana, sio tu kwenye mechi zile, hata hizi hapa pia za NBC mimi nakupa nafasi.
Ndio. Yes. Yeah. Mm.
Amecheza mechi 4 zote za kiporo zote amecheza.
Mm. Sio NBC tu amepata nafasi hata mechi ya nani?
Yes, mechi ya yes ya Stellenbosch alicheza.
Kushirikisho. Eh.
Kwa hiyo unaona kabisa kule kumwamini saizi kuna mjengea na yeye kuwa na confidence.
Mm. Ndio. Okay.
Unajua mchezaji yoyote na hivi anavyopata tuzo, unaona kabisa hata pia mashabiki wengi wataweza kumtengeneza bwana ase umerudi, hichi ndo ambacho tulikuwa tunakihitaji.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yule Joshua ambaye alikuwa anawatikisa kina Kapombe,
Mm. Ndio.
unaona saizi tayari amerudi, ndo yule ambaye walikuwa wanamhitaji.
Eh. Alikuwa anawatikisa?
Akina Mohamed Hussein na Shomari Kapombe walikuwa alikuwa anabadilisha mechi zile za msimu jana.
Anawatikisa vipi? Eh. Ah, okay.
Yes, ya kwenye mechi ile ya Red Arrows na Simba.
Mm. Ah, okay. Mm.
Yes, Power Dynamos.
Kwa hiyo amerudi sasa.
Yeah, amerudi, ndo yule Joshua ambaye walihitaji.
Eh. Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu wakati anakuja ndio mchezaji ambaye kila mwana Simba alikuwa amepata bahati ya kumuona na anauliza, huyu tunayemjua Joshua Mutale mbona kiwango chake kipo hivi?
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Umeona eh?
Okay. Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ni haki wanasimba kukosoa na hata wachambuzi kwa sababu walishamuona.
Mm. Mm.
Na ndio mchezaji pekee ambaye alisajiliwa na Simba wakati watu wote wamemuona.
Okay.
Yaani huyu hakuwa na vificho.
Okay.
Akasema pia unaweza mfano leo hii wewe Cosma nikuulize, Chamou Karaboue alitokea timu gani?
Mm. Mm.
Kabla ya kuja Simba alitokea timu gani?
Mm. Kwa kweli sijui.
Jean Charles Ahoua alitokea timu gani Bilal?
Inatakiwa nifanye research hiyo.
Stella Abidjan.
Alitoka Stella Abidjan.
Stella Abidjan ya Ivory Coast.
Unakuja Ateba alitokea timu gani Cosma?
Ateba si ametokea ni
Mpaka Ugugo, si ndivyo eh?
Yeah, ndio.
Mpaka Ugugo. Lakini Joshua Mutale kidogo zimejificha hatujaziona, si ndivyo?
Timu zao zilikuwa ni timu ambazo kwamba hata yani zimejificha yes. Mm.
Lakini Joshua Mutale ni mchezaji ambaye wanasimba wote walimuona akicheza pale Power Dynamos na walimuona kwenye zile mechi mbili dhidi ya Simba, namna ambavyo alimsumbua Shomari Kapombe upande ule wa kulia.
Mm. Mm. Okay. Power yeah. Kabisa. Mm.
Yeah.
Yeye alikuwa anacheza winga ya kushoto.
Mm.
Sasa kile kiwango ambacho watu walikiona kwenye zile dakika 180 zile, sare ya 2-2 ugenini
Okay. Mm. Mm.
Moja, yeah, moja
kule Zambia, sare ya
Mm.
moja.
1-1 Chamazi pale,
Yeah.
Mm.
ndio kitu ambacho watu walikuwa na kidai.
Mm.
Kwa hata watu kusema kwamba bwana Joshua Mutale aondoke, atupishe, hichi sio kiwango chake, ni kitu ambacho watu walikuwa na uhakika nacho kwamba
Eh. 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 Mm.
Yeah.
bwana huyu mchezaji nimemuona, namjua yuko hivi.
Mm. Mbona dakika Eh.
Na bahati nzuri ni kwamba watu walikuwa wanamkompea Mutale, yani yeye dhidi ya yeye.
Mm. Yaani yeye dhidi ya yeye.
Haujawahi kusikia wanasema sijui Mutale anashindwa kuperform kama Kibu Denis.
Hapana.
Hapana.
Wanasema Mutale bado hajaonyesha.
Yeah.
Watu wanasema ehe, kwa sababu alishamuona.
Hajaonyesha kwa sababu alishamuona. Eh.
Umeona?
Na wamemuona kwenye dakika 180.
180. Hizo hizo dakika 180 ukiziangalia namna ambavyo alikuwa anacheza, unaona huyu ni mchezaji mzuri, huyu sio mchezaji mzuri.
Lakini ehe. Ndio. Mm.
Na bahati nzuri kwa FADLU DAVIDS alikuwa ni mtu wa mwisho kumkatia tamaa Joshua Mutale.
Mm. Ndio. Mm. Yes.
Na kabla hajamkatia tamaa tayari Imani yake imeshamlipa.
Mm.
Yeah.
Leo hii tunavyomzungumza Joshua Mutale ni mchezaji ambaye jana kwenye mchezo wa jana na michezo michache iliyopita, sasa hizi mechi za viporo, ameongoza kwa kutengeneza nafasi kwenye kikosi cha
Ni kweli. Mm. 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 Okay.
Nafasi kubwa sana ya.
Simba. Umeona?
Mm, kabisa.
Angalia goli la pili lilivyopatikana jana.
Mm. La kwanza.
La pili.
Goli la pili pia.
Nazungumzia goli la pili.
Okay, la pili. Mm.
KMC jana wanaondoka na mpira kwenye zoni yao, wanaenda taratibu kama kawaida yao.
Mm.
Jamaa akaenda kufanya blocking ya maana sana.
Mm. Mm.
Akafanya high pressing, kampokonya mpira, kakimbia nao kuingia ndani, akampasia Mukwala.
Yes. Yeah. Mm. Mm.
Mkwala ya.
Mukwala akamchukua wa kwanza, akaanguka, akaweka.
Mm.
Goli la kwanza lilivyopatikana, kapiga 1-2.
Mm. Mm.
Kapiga 1-2 na Mukwala, kapiga 1-2 na Kibu
Na Kibu
Mm.
Dennis pia.
Dennis.
Dennis kama mara mbili ya.
Yaani kapiga pasi ta ta ta, nipe nikupe, nipe nikupe, wanasogea kwenye boksi.
Yeah.
Mkwala uko wapi?
Mukwala yuko wapi?
Mm.
Mali imekaa njiani, jamaa akafunga.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Mm.
Katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji, penati ya kwanza
Ndio.
Na
Mm.
yeye alichezewa rafu
Ndio.
yeah.
ndani ya box.
Ndio.
Mm.
Goli la pili faulo nje ya 18,
Ndio. Yes.
Alichezea rafu ya.
Jean Charles Ahoua akaweka, yeye alichezewa madhambi.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yule Mutale ambaye watu walikuwa wanamwimba, watu walikuwa wanamtaka, ndio huyo Mutale ambaye ameanza kuonekana katika mechi hizi na kufikia hatua kuwa mchezaji bora kwenye mechi ambayo kwenye ligi kuu, lakini kwenye FA alishawahi kutoa tuzo,
Aha. Unamtaka. Mm. Mm. Yes. Na ni kwa mara ya kwanza. FA.
Ni fresh.
lakini kuwa man of the match kwenye mchezo ambao kuna mtu ambaye amefunga mabao mawili ndani hajachukua hiyo tuzo.
Mm. Mm-hmm. Nilikuwa nakuja huko, Salumu ametutangulia sana.
Umeona sasa? Sasa kuwa mchezaji bora kwenye mechi ambayo kuna mtu kafunga mabao mawili, tena mabao mawili ndio amewapa ushindi, wewe unakuwa man of the match.
Ndio. Ndio. Mm, yes. Man of the match.
It means kwamba kuna kazi kubwa ambayo umeifanya.
Mm. Mm.
Tumeona hizi mara kadhaa zikitokea huko barani Ulaya.
Mm. Yeah.
Lionel Messi anaweza akawa ametoa labda assist tatu, kuna mtu kafunga mabao mawili, yeye hajafunga bao hata moja, lakini unaona anakuwa man of the match.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hata leo mabao jana, mabao yote mawili yalitokana na miguu yake.
Mm. Mm.
Lakini sio hicho tu, unaweza ukawa mpira umekukuta kwenye njia ukagusa, au mpira ukakugonga ukaingia.
Mm. Ukaingia golini.
Yeah.
Sasa kuna mtu ambaye ameshafanya kazi, amepunguza watu watatu wanne, akakuwekea wewe kwenye njia.
Mm. Akakuwekea wewe.
Kwa hiyo automatically yule aliyefanya kazi kubwa ana nafasi kubwa ya kuwa man of the match.
Mm. Mm.
Ndio maana hata jana, kama unakumbuka, mtangazaji wa uwanjani jana alimtangaza Mukwala kama man of the match.
Mm. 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 Yes.
Baadaye akasema kumradhi, akamtangaza sasa mchezaji bora
Mm.
Joshua Budo Mutale.
halali wa mchezo ambaye ni Joshua
Okay,
Budo
Mutale
Mutale.
Mutale.
Budo.
Mutale.
Mutale.
Budo nani?
Na Budo Mutale.
Budo nani?
Mutale.
Messi.
Anaitwa Joshua Mutale Budo Messi.
Budo Messi. Budo Messi.
Bwana, kwanza Salumu hapo ndo umekuja, nilikuwa naelekea kumuuliza ili swali Bilali.
Mbona hiyo iko wazi?
Sasa limekutana na wewe sasa. Hivi watu walikuwa wanajiuliza, wanaweza kawa wanajiuliza, wanasema kwamba wanadhani wao wanadhani tuzo ya mchezaji bora labda watu wanaangalia magoli, na tumeona zikitolewa tuzo ya mchezaji bora, kuna wakati golikipa ametoa performance nzuri, lakini anakuja kupewa tuzo aliyefunga bao.
Ametoa michomo mingi sana. Aliyefunga, yes.
Ehe, sasa jana inawezekana watu kimeweka kichwa wazi pengine au kwa sababu ya Budo.
Hapana, ndio hicho nilikuwa nakwambia kwamba unaweza ukafunga mabao mawili au hata matatu, lakini mabao yenyewe umefungaje?
Ehe. Ndio. Mm.
Inawezekana labda umesimama mahali mpira umekugonga umeingia.
Yeah.
Umeona? Labda ilikuwa ni rebound, mpira umekugonga umeingia golini.
Ndio. Umeingia. Mm.
Au inawezekana ikawa ni ile tap in, yani kwamba mpira umeshakaribia kwenye mstari wewe ukaumalizia, si ndivyo?
Mm. Mm. Ukaumalizia. Ni kama goli la kwanza la Simba.
Goli la kwanza, yes, mpira ulikuwa unaelekea kule kwa golikipa, yeye akauwahi, si ndivyo?
Na Mkwala amefanya kugusa, of course. Yeah. Mm.
Lakini pia angalia nyuma yake, je, kuna mtu kafanya kazi? Na ndio maana mara nyingi unakuta mtu anaweza kawapunguza wachezaji wawili, watatu au wanne, akabaki yeye na goalkeeper, akaamua kukupasia wewe umalizie, si ndivyo?
Okay. Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Ndio.
Sasa ile wakati kipa anakuja anakupasia wewe unamalizia.
Mm. Mm.
Wakati huo yeye ameshapunguza watu watatu wanne kule, na mara nyingi wachezaji huwa wanamkimbilia yule aliyetoa assist kuliko yule aliyefunga.
Mm. Okay.
Mfano mdogo nakupa, kuna mechi walicheza Young Africans dhidi ya Marumo Gallants kule nchini Afrika Kusini.
Mm. Ndio.
Kama unakumbuka, kuna movement moja ya goli la pili, Fiston Mayele aliondoka na mtu akamkimbiza, akamkimbiza mpaka akafika kwenye 18.
Mm. Malumu. Mm. Ndio.
Wakati watu wote wanamwangalia Fiston Mayele kwamba anaweza akafunga, aliusogeza mpira pembeni akamwekea nani?
Mm.
Akamwekea Kennedy Musonda.
Keneni Musonda. Mm.
Kennedy Musonda akaweka.
Mm.
Mayele akakimbia kuja upande wa kulia mwa uwanja.
Mm.
Fiston Mayele aliyetoa assist.
Mm.
Wachezaji wote wa Yanga na benchi la ufundi wakamkimbilia Fiston Mayele.
Mm.
Musonda aliyefunga akakimbia upande wa pili kule juu.
Mm. Akabaki peke yake, yes.
Umeona, baada ya kuona watu hawamfuati, ikabidi naye arudi kuja kuungana nao.
Mm. Mm.
Kwa nini watu walimfuata Mayele? Ni kwa sababu waliona kwamba huyu amefanya kazi kubwa kuliko yule aliyefunga tap in.
Shughuli kubwa. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hata jana Joshua Mutale Budo, magoli aliyofungwa jana, yeye alihusika kwa kiasi kikubwa kuliko mfungaji.
Mm. Mm.
Tunampongeza Steven Desse Mukwala Kwa kuweza kuconvert zile nafasi kuwa mabao, lakini pia tunampongeza zaidi juu Budo kwa kuweza kufungua ile ngome ya KMC ambayo ilikuwa imefungwa.
Ndio.
Unakumbuka kipindi cha kwanza KMC walipopata goli ilikuwa ni ngumu sana kuwafungua wale jamaa.
Ndio.
Walikuwa
Ndio.
Yeah.
wanacheza kwa nidhamu kubwa sana kama unakumbuka.
Yeah.
Na ndio na unaweza ukasema kwamba mechi ya jana KMC wamecheza kwa nidhamu kubwa kuliko mechi nyingi ambazo wamecheza msimu huu.
Wanaenda wote wanarudi wote.
Na wao wenyewe
Yeah.
Tumeona.
walisema, msemaji wao Chukuchuku alisema, lakini pia kocha wao Adam Mbwana pia alizungumza.
Of course. Tumeona.
Hata Ahmed Ally pia alisema kwamba KMC wametupa mechi ngumu zaidi kuliko mechi zote za viporo ambazo wamecheza. Sasa jana KMC baada ya kuwa wametangulia kupata bao, kuna nidhamu fulani hivi walikuwa nayo kwenye kujilinda kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu kuifungua ngome ya nani?
Okay.
Ngome yao.
Ya ngome yao.
Lakini sasa hiyo ngome unaifunguaje? Hiyo ngome unaifungua kwa pasi fupi fupi, lakini pia unaifungua kwa pasi za haraka. Ziwe fupi fupi au za haraka.
Ndio.
Angalia goli la kwanza lilipopatikana, nipe nikupe, nipe nikupe.
Yeah.
Watu hawako mbali, lakini nakupa, nasogea hapa hatua moja, unanirudishia,
Ndio.
Yeah.
unasogea hatua moja nakupa, unasogea hatua moja na unanipa tena. Umeona? Ndivyo goli la kwanza lilipopatikana.
Yeah.
Kwa hiyo kazi kubwa ilifanywa na Joshua Mutale ambaye alimpasia Mukwala, kampasia na Kibu Denis, kapasiwa tena yeye.
Kibu Denis tena
Mwisho wa siku kaja kumalizana na huyu mchezaji wa mwisho, alikuwa ni mchezaji wa mwisho.
Mukwala. Mchezaji wa mwisho alikuwa si kipa.
No, kabla ya goalkeeper kuna mchezaji pale ambaye alienda naye chini.
Stopper.
Yes,
Stopper.
Stop.
stopper yule alienda naye chini, mpira ukawa umebaki pale, Mukwala kamalizia. Ulimgusa goalkeeper mguuni lakini ukawa umeshaingia, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kazi kubwa ambayo ilifanyika ilikuwa ni kuifungua kwanza ngome ya KMC ambayo ilionekana kuwa madhubuti kweli kweli.
Ndio. Okay.
Na kutokana na ugumu huo, kwa hiyo ndo ulikuwa unatakiwa uifungue ile kwa pasi fupi fupi na za haraka haraka. Na ndo kitu ambacho Joshua Mutale jana alikiweza.
Yeah.
Sasa mimi jana nilikuwa nimekaa na jamaa mmoja, nikawa namwambia kuhusu kiwango cha Kibu Denis. Nikamwambia Kibu Denis, unaona anavyocheza hivi, mechi hii inaonekana kama ngumu kwake. Kwa sababu gani? Kibu Denis hayuko sharp. Umeona, ndo kile ambacho mlizungumza hapa na Bilali, mlisema kwamba kilichobaki sasa ni mazoea, kwamba huyu ni Kibu Denis.
Ndio. Ni mazoea. Kibu Denis yani watu washamzoea.
Lakini kuna muda unaona kabisa hii timu ya leo iliyoanza hii Kibu Denis yani ni kama inakuwa mzigo kwake, ni kama haendani na spidi ya timu. Kwa
Yeah.
Okay.
hicho kitu Mutale anacho sasa hivi. Yaani wewe mwekee Jean Charles Ahoua, mwekee Ateba, mwekee Mukwala, anaenda nao.
Okay.
Yoyote anaenda naye.
Umeona? Na sishangai mwalimu anakuwa na uhuru hadi wa kumwacha nje Elie Mpanzu, akina Chasambi hatuwaoni, kina Edwin Balua hatuwaoni. Kwa sababu gani? Ana Joshua Mutale ambaye ana uwezo wa kucheza as a free role, anazunguka uwanja, yes, uwanja mzima anazunguka.
Uwanja mzima yule.
Na faida nyingine ambayo FADLU DAVIDS anaipata kwa Joshua Mutale ni kwamba Mutale ana uwezo mkubwa sana wa kutunza mpira. Wachezaji wafupi kwenye kutunza mipira, wale waogope sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nichangie kidogo kuhusiana na kiwango cha Messi bwana
Kwa hiyo kiwango cha Messi sio Budo tena.
na MD wetu Enoch Bwigane.
Umemsikia Salumu?
Sasa Messi si jina lake la nne.
Yeah.
Sasa anaitwa
Kasema kiwango cha Messi. Kama kuna mtazamaji wetu ndo anaingia kisha sikia Messi anajua
Una
anajua ni
tunamzungumzia Messi hapa.
Leoni Lapuga wa Argentina
Messi wa Argentina. Na uzuri yule Messi wa Argentina tayari kiwango chake kimeshaenda chini, kwa hiyo kidogo Budo anakuja.
na Inter Miami
Budo anakuja juu.
Yuko Inter Miami. Juzi walifungwa mabao manne jana alfajiri wamefungwa
jana alfajiri
Wamefungwa 4-1.
4-1. 4-1.
4-1
Sasa baada ya kufungwa 4 sasa kule unaona Messi kiwango chake kinaenda chini kidogo.
Kinaenda chini.
Kwa hiyo sasa sisi Budo wetu, Messi wetu sasa anazidi kulienzi jina, analienzi jina, anazidi
ndio kupandisha,
Messi wa Simba, wewe sio Messi wako, Messi wa wana
anapandisha
Messi wa ligi
Simba.
na
yetu, Messi wa ligi yetu.
Aha, wewe ukisema Messi wenu unaanza kujiuliza Salumu, wewe ni Messi wako?
unajua Simba kina Messi wanapita sana. Kama unakumbuka kuna mchezaji Ramadhani Singano Messi.
Akina Singano. Alikuwa Messi.
Kwa hiyo
Aliku ehe.
Ramadhan Singano Messi.
Simba kina Messi ni Simba na Messi wanaubia sana.
Simba na Messi. Dam dam.